Bwana Friji, itakuwa ni dhambi na itakuwa ni jambo la kushangaza na itakuwa ni jambo ambalo wapenzi wa soka na mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa, mashabiki wa soka kuto kusikia hiki ambacho anakifanya bwana mdogo. Ni kama amepafanya ni sehemu yake ya nyumbani, sehemu yake ya machinjio. Allan Okello, Star Boy, ndani ya dimba la KMC, uwezi ukamzuia Allan Okello. Tuanzie hapo.
Allan Okello ni mchezaji ambaye watu wengi walimbeza sana, watu wengi walimchukulia poa. Au nianze kulist watu ambao walikuwa wanamsema vibaya Allan Okello, nianze kuwataja, nitaje majina ya watu waliokuwa wanamsema vibaya Allan Okello. Eti wataje. Wengi wanajijua. Kuna wachambuzi hapa mjini, kuna kazi wameshindwa kufanya. Kama mtu ametoka kusini akalime korosho, kama mtu ametoka labda Singida akalime karanga, unanipata vizuri, au akalime alizeti. Kama mtu ametoka Arusha sasa hizi aende zake labda Mererani sasa hivi akachimbe madini, ama labda pengine akachinje mbuzi pale kwa Murombo. Haiwezekani. Mchambuzi from nowhere, hujawahi kucheza mpira hata daraja mbili, hujui, unasema Allan Okello ni mchezaji wa kawaida, hatoshi, ligi yetu ina intensity. Brother, hii sio Bundesliga. Kwamba ligi yetu, kwamba Allan Okello ametoka kwenye ligi ya Uingereza alafu anaenda kwenye Bundesliga ambayo ni ya mabavu, haiwezekani. Allan Okello niliwahi kuambia watu tangu siku ya kwanza, mimi peke yangu, rejea posti zangu, rejea mahojiano yangu, nilikuwa namkubali nikasema Allan Okello atawashangaza. Wewe unakumbuka ulikuja kunihoji mvua inanyesha, nikakwambia Allan Okello atawashangaza. Kwa sababu jamaa mimi nimeanza kumuona tangu yuko shuleni huyu. Unapata vizuri? Kacheza huko vizuri sana na baadaye anacheza Vipers vizuri sana, anaenda kucheza timu za taifa za vijana vizuri na ni captain timu ya taifa wakubwa pia anapewa unahodha. Wewe uliona kwenye michuano ya CHAN. Alafu nasema ni mchezaji wa kawaida, mimi nilikuwa nawashangaa. Nikawa nawapuuza, nikasema hawa hawajui mpira hawa. Hebu waje kwetu sisi ambao tunajua wachezaji. Allan Okello huyo leo anachokifanya sio kwamba eti ndo kwamba ndo vitu vipya. Sasa hichi anachokifanya Allan Okello ni robo ya kile ambacho Allan Okello amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Robo.
Bado hajatuonesha maana yake.
Lakini utashangaa msimu jana amehusika almost karibia goli 18, 17 hadi 18 kwenye ligi ya pale Uganda. Ambao tayari ameshazifikia.
Ambazo sasa kwa Tanzania leo amefikisha goli 11 na asisti 7.
Assist 7
Manake tayari amehusika katika magoli 18.
na 8.
Hapo hapo tujazie Faisal ambaye anashika nafasi ya kwanza kwa wafungaji ana bao 12. Allan Okello nafasi ya pili leo ana bao 11. Vita ya ufungaji inaanza kunoga. Unamuona nafasi hiyo akaenda kuitoa au kumpa challenge Faisali ama akaondoka na kiatu kabisa?
Allan anaweza kaondoka na kiatu kwa leo Faisal shida Faisal leo anacheza na KMC leo. KMC washajifia, yaani KMC tayari shughuli yao imeisha. Faisal leo anaweza akajipigia wale watoto hata 4. Akiamka vizuri, leo mechi inapigwa saa 3. Anaweza akajipigia Faisal Sufi Faisal Salum Marashi ya kandanda hata goli 3 4 akampita Allan. Of course mbio za Faisal ya kiatu na Allan Okello zinanoga. Allan Okello mimi simpi pressure, simguarantee kwa sababu hata yeye hivyo ni vitu ambavyo hajavifikiria, vimekuja automatic kwake kwa sababu alikuwa anajua anakuja kwenye ligi bora, lakini pia anakuja kushindana na wachezaji wakubwa. Kufikia tu hapa Allan Okello tunampa salute, tunampa kudos kwa sababu kwanza amekuja akakopa mazingira haraka sana. Kumbuka amekuja dirisha dogo huyu. Amekuja hapa hajabumba magoli yake. Yeye turning point yake ilikuwa ni mechi ya Singida na Yanga. Penalty ya Dube ambaye alimpatia kule, unakumbuka? Baada ya hapo anafunga. Allan Okello leo mara baada ya kufunga goli zake mbili, alafu zote ni mabao makali mno. Goli la tatu ambalo Yanga wampata kutoka kwa mguu wa Allan Okello ndio moja ya goli bora sana. Yaani amemtikisa beki, beki akajaa kwenye 18 zake, akaujaza ule mpira akapiga curve pembeni kabisa kule ambako njoo anapenda kutagia. Goli 11, assist 7, ameziwe magoli 18.
Na kuna mechi 5.
Yuko na bado kuna mechi 5. Allan Okello ana uwezo wa kufunga magoli zaidi.
Ndio.
Lakini pia yeye na Faisal wanaweza kawa kwenye vita yao. Mpaka sasa hivi Faisal anaongoza, amehusika magoli 20 kwa maana goals involvement 20. Huyu Allan Okello ana 18. Tunampongeza. Yaani mpaka sasa hivi mimi ukiniambia MVP wako wa ligi mpaka sasa kwa namna ambavyo naangalia ni nani, nakwambia ni Allan Okello.
MVP wako ni nani?
Sasa mpaka kufikia hapa kabla hata hizi mechi 5 zijaisha, kwa sababu hizi mechi zikienda you never know Chama anaweza akafanya nini na ana mkataba tayari Chama. Alafu alikuwa anaona nikimbiza Chama jana alikuwa anachemea.
Sasa Friji.
Anapata vizuri. Kwa hiyo hii vita inaonekana kabisa kwamba ni mbichi kwa Allan Okello Ni mbichi kwa Faisal Salum. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wanamsema Allan Okello wanapaswa kwenda kumuomba msamaha Allan Okello kutwa mara tatu. Asubuhi wakiamka, Allan Okello naomba msamaha. Mchana wakipata lunch, Allan Okello tunaomba msamaha. Jioni ule usiku muda wa kwenda kula chakula, Allan Okello tunaomba msamaha, kwa sababu leo anawaonyesha kwa vitendo, na ndio mchezaji mwenye thamani kubwa, potential player. Yaani ndio mchezaji ambaye ana potential kubwa ndani ya Yanga kuliko mchezaji mwingine. Sio Pacome, sio Max, sio nani. Wale watakuwa wanafanya kachumbari tu kunogesha pilau, lakini anayefanya watu wanasema final, anayeamua ni Allan Okello.
Ndio.
Yule mchezaji mwenye end product bora ni Allan Okello. So to me Allan Okello amekuja kuonyesha yeye ni sayansi ya mpira, amekuja kuonyesha kwamba yeye ni nani kwenye ligi yetu, na sishangai mwisho wa msimu Allan Okello akatimuka akaenda kucheza sehemu nyingine.
Mimi nafikiri kuna kitu ambacho Mwalini anatuficha ama wanayanga ambao wanatuficha, hawataki kutuambia hadharani.
Kama umalize uende
Ni kama wamemtuma kijana wao zile tano za upande wa pili, na yeye azipambanie hizo hizo tano na azidi zaidi hapo. Wewe uioni hiyo hali?
nani huyo?
Yaani Allan Okello ni kama ameagizwa kule, si wamechukua tano za man of the match Motim, na sisi tunazitaka tano na zaidi, na hisi kuna mtu kama amemtuma.
Mfululizo? Hamna.
Uzione hizo?
Mfululizo hapana.
Kwa nini?
Kuna homa ya vipindi na Yanga kila mtu anacheza na kila mtu anafunga.
Ndio.
Unajua Simba pale timu ilikuwa inamzunguka sana Chama, na Chama ndo amekuwa akidrive, timu inacheza kwenye tempo gani. Kwa hiyo it is obvious kwamba Chama alikuwa na uwezo wa kupata mara kwa mara. Ni kasoro jana tu Mpanzu alikuwa anamfanyia ubinafsi, lakini Chama pengine hata jana angebeba. So kumfikia Chama ni kitu kingine kigumu kwa sababu Yanga kila siku kila mmoja anaonyesha ubora wake. Allan Okello kuzilipa za Chama ni ngumu, hasa katika hizo tuzo za man of the match. Sasa mechi ambazo anaenda kuziendea sasa hivi ni ngumu. Ukiacha hii kuna mechi zinakuja hapa kina TRA, kina Azam.
Lakini hii ya pili mfululizo.
Yani issue ni kwamba kuzifikia tano. Anapaswa kuniprove mimi kuzifikia hizo tano.
Safari si kidogo kidogo friji.
Sioni hizo tano Allan Okello akazifikia. Mimi sioni.
Waswahili wanasema dalili ya mvua mawingu. Sasa katika tano ashaanza na mbili, wewe uoni wapi friji?
Ngumu kwa sababu kuna siku hawezi yani Allan Okello ni kama homa ya vipindi. Atafunga goli, ataasisi, lakini hawezi kukupa ule mwendelezo wa mara kwa mara. Lakini pia mechi ambazo anakutana nazo ndio kama hizi za Namungo, timu imeshajifia, timu imeshajikatia tamaa. Lakini Chama amepata hizo man of the match kwenye mechi ambazo unaona kabisa ni tight na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sioni kama itatokea tutarudi tena kuzungumza, lakini kuzipata zile tano za Chama to mimi kwa Allan Okello bado. Labda apambane sana na labda alazimishe sana kama ambavyo leo amefanya.
Mashabiki wa Manchester United wanajivunia sasa hivi wamekosa ubingwa, lakini Bruno amechukua mchezaji bora wa EPL, na kitu ambacho kinawavutia zaidi ni asisti zake 21. Kwa Allan Okello michezo mitano, unaona anaweza akatutengenezea assist ambazo zikaimbwa kwa muda mrefu katika soka letu la Tanzania.
Yes, why not? Kwa sababu kama sasa hivi tayari ana assist zake na 7, ana goli 11, kwa nini asifanye hicho kitu? Allan Okello anaweza akawashangaza akachukua hata MVP kwenye ligi yetu. Yaani anaingia mtoto mdogo kama yule, chap kwa haraka anaondoka na MVP mbele ya vigogo watu wakubwa. Lazima tumpe credit zake. Na mimi naona msimu huu tuzo ya MVP inaweza ikawa ngumu kwa sababu Faisal wa moto, Chama wa moto, Allan Okello wa moto. Pacome tumeshamuondoa. Ila Pacome jamani, Pacome anapaswa kuwekewa ulinzi pale Yanga Afrika huyu jamaa.
Kwa nini?
Imekuwaje?
Sasa wewe si mtumishi?
Mimi ni mtumishi ndio.
Mafuta hapatikani.
Pacome awai Kawe Jumapili.
Hawai?
Awai Kawe Jumapili kuna ibada kubwa sana ya kula keki ya upako. Pacome.
Unahisi kwamba kuna sehemu watu wameanza kutekenya?
Hapana, Pacome sio kawaida. Hata watu wa Yanga wao wenyewe wanajua Pacome sio kawaida yake. Pacome saizi angekuwa tayari ana assist. Tayari msimu uliopita Pacome alikuwa anachukua tuzo za man of the match. Ndo kama Chama msimu uliopita. Pacome alikuwa na tuzo man of the match 7 msimu jana. Tena alikuwa ametoka kwenye majeraha. Amerudi akawa bora sana. Lakini this time around Pacome hafungi. Timu inapitia wakati mgumu, yeye yuko ndani, haipati matokeo. Lakini Yanga msimu jana Pacome mechi ya 90% yeye alikuwa ameweka Yanga mgongoni mwake. Kwa hiyo kuna namna Pacome Zouzoua msimu huu ameflop na amedrop kweli kweli. Anapaswa kujua wapi ambako amedondoka. Maana Dube akishajuaga tu wapi amedondoka, anakimbia zake Kawe kwa Mwamposa, huyo hapo unamuona amerudi. Lakini pia hata Maxi Mpia Nzengeli, Max haumii wala apate majeraha, Max hachoki hachuji kwa sababu yeye kila siku kwa wachungaji na anakaa kanisani.
Shukrani sana.
Bana, asante sana.